Haiwezekani. Amka ujaribu. Mimi najua unaweza. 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 Sasa nyinyi mnataka kunizoea. Mama mdogo, najua sio wewe. Na wewe uliye ndani kwa mama mdogo unayemwendesha. Naomba tu usimguse dada yangu. Usimzuru, usimfanye kitu chochote. Na ukimgusa dada yangu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Yaani nitakurudisha sehemu ambayo umetoka. Najua wewe sio mama mdogo. Naomba uniache. Niache niwe huru. Niache na maisha yangu.
Mchungaji mchawi.
Chiriku, Chiriku. Chiriku, Chiriku. Chiriku, Chiriku. Wewe Nabii Meshaki uko wapi uje umsaidie mdogo wangu? Wewe Nabii Meshaki. Chiriku, Chiriku. Chiriku.
Nyamiti, hapa ndo nyumbani kwangu.
Mama mdogo, nyumba yako ni nzuri.
Kama nilivyokuambia, kabla ya kuolewa na mjomba wako, nilikuwa naishi hapa. Kwa hiyo kuwa na amani mdogo wangu, ujisikie uko nyumbani. Hapa nilivyoolewa na mjomba wako, kuna rafiki yangu nilimpangishia, akawa anaishi hapa yeye pamoja na kaka yake. Lakini kwa sasa yupo kaka yake hapa ndani. Yeye alirudi kijijini kwa sababu ya matatizo yake. Kwa hiyo kwa sasa tutaishi na kaka yake, kwa sababu bado ananidai kodi nyingi. Lakini kwa sababu hii nyumba ni kubwa, yeye ataishi chumba chake na sisi tutakuwa na chumba chetu. Kwa hiyo kuwa na amani. Sawa Nyamiti?
Mbona muda unazidi kwenda na huyu dada afiki? Sijui atakuwa amefikia wapi.
Na hivi hana hata simu? Au gari limeharibika? Au kuna nini? Maana sio kawaida kutoka kule kwao mpaka hapa masaa 4 tu. Sasa hivi amepitiliza. Samahani sana mke wangu kwa hicho utakachoenda kusoma kwenye hii barua. Najua nitakuwa nimeenda kinyume na mawazo yako, lakini nimefanya haya maamuzi nikiwa na akili timamu. Naomba unisamehe sana mke wangu. Kiukweli sikuhitaji kukupoteza kwenye maisha yangu na sikuhitaji kuishi mbali na wewe. Lakini kwa mambo yaliyotokea kwenye maisha yangu nimeamua kukaa mbali na wewe. Kiukweli nilikuwa najiona ni mwenye hatia na nilikuwa naona aibu pindi ninapokutana na binadamu wenzangu. Nilijihisi mimi ni mnyama katikati ya binadamu wenzangu. Mke wangu, mikono yangu imehusika kwenye mauaji kwa watu wasiokuwa na hatia.
Nabii Meshaki, mdogo wangu akifa, mdogo wangu akifa, Nabii Meshaki, sitakusamehe kamwe katika maisha yangu. Jiliku, mimi najua hujafa mdogo wangu. Hawezi kuniacha mimi dadako. Najua hawezi. Najua utaamka. Najua amka, amka, amka mdogo wangu. Usife. Hivi najua hawezi kufa. Mwenyezi Mungu, naamini mdogo wangu hawezi kuniacha. Hawezi. Haiwezekani. Hawezi kufa mdogo wangu. Huwezi. Huwezi. Huwezi.
Mama mdogo.
Kuwa na amani binti. Jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Dada, taarifa zako ninazo. Nilipigiwa simu na dada yangu kuwa mmiliki halali wa hii nyumba anarudi. Karibu sana dada yangu. Mimi ndo yule kijana uliyeambiwa na dada yangu. Mimi ni kaka yake wa tumbo moja. Na aliniacha hapa niendelee kuishi mpaka utakaporejea. Dadangu alipatwa na matatizo. Kuna maradhi alipata na akaamua kurudi nyumbani kwa wazee kijijini ili akajiuguze na kutibiwa ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kila siku. Tutaishi hapa pamoja kama alivyokuambia dada yangu, kwa sababu bado mimi niko na kazi nazifanya huku mjini. Nikizikamilisha nitaondoka kwenda kijijini. Mimi ni kijana mpambanaji tu hapa mjini, nina mishemishe zangu. Kuna muda huwa ninatoka mpaka siku 7 pasipo kuonekana hapa nyumbani. Kwa siku mkiamka asubuhi msinione, mchukulie kawaida tu. Na kazi zangu zingine huwa natoka asubuhi narudi jioni, na kuna muda naweza nikaja usiku wa manane. Kwa naomba msinishangae wala kunitafasiri tofauti. Dada yangu aliniambia kwa wewe ni mtu wa aina gani.
Kwa hiyo tuishini kwa upendo na amani hapa nyumbani. Mimi napenda sana amani kwa sababu mimi ni kijana niliyetawaliwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Silaha yangu huwaga ni Mungu. Napopatwa na matatizo huwa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Nimekuwa nikiwaza kuhusu hii dhambi. Sina sehemu ya kuomba msamaha nikasamehewa, zaidi ya kujiona mimi ni mkosefu, tena mkosefu niliyepitiliza. Nimeamua kwenda kijijini nikaanze maisha mapya mimi na baba yangu, kwa sababu baba yangu nilimtelekeza yeye na mwanangu, na mwanangu nilimuua kwa mikono yangu. Kwa hiyo kwa huu muda uliobaki kwenye maisha yangu, nimeamua nikatumikie hii adhabu kwa baba yangu mzazi. Naomba unisamehe sana mke wangu, na ninakuomba kitu kimoja mke wangu, ili usijihisi mpweke, naomba mtafute kaka yako ili uishi naye kwenye hii nyumba. Mke wangu, nimepoteza kila kitu isipokuwa kitu kilichokuwa kimebaki cha thamani kwenye maisha yangu ni wewe. Nakuomba uendelee kuishi kwa imani ya Mwenyezi Mungu, usije ukaingia kwenye njia ambazo niliingia mimi. Mke wangu, shetani ni mbaya, jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu na uridhike na kile atakachokupa Mungu. Hiyo nyumba nimekuachia kama zawadi, na nyaraka zote zipo kwenye drawer. Nikutakie maisha mema. Mwenyezi Mungu akipanga kukutana tena, tutakutana. Nikutakie maisha mema.
Kwa hiyo hata siku ikitokea tupo wote hapa mkaniona na sali, ninaomba kwa hisia, naomba msinishangae kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu. Naamini pasipo Mwenyezi Mungu siwezi kufanikiwa kitu chochote. Ndio maana waga namtanguliza Mungu kwenye maisha yangu. Nyie ni wageni wenyeji, hapa ni kwako. Karibuni sana. Mimi naomba niwaache niende kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia jioni tutakuwa wote. Karibuni sana wapendwa. Binti, jisikie upo nyumbani. Sawa dada.
Alafu mama mdogo, huyu kijana aliyekuja hapa namjua. Siku tukipata muda nitakuelezea kuhusu yeye. Lakini sio kwa ubaya, ni kijana mwema. Kuna sehemu amehusika kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siku tukipata muda nitakuelezea vizuri mama mdogo.
Sawa Nyamiti, tutaishi kwenye kile chumba tulichoweka mabegi, na wala hata usijali. Na kuhusu taratibu zingine nitakuelekeza. Kwa hiyo tutaishi hapa mpaka siku utakapoenda kwa mama. Umenielewa Nyamiti?
Sawa mama mdogo.
Mwenyezi Mungu, nilikukosea nini kikubwa hasa? Maanake ninapojaribu kutengeneza amani ya nyumba yangu natoweka, na upweke unanizidia sasa. Kwa nini? Kila ninapojaribu kuondoa maumivu yanatoweka kwa muda mfupi tu. Nilikosea wapi? Tafadhali naomba niondolee upweke. Sawa, mtafutie bodaboda, mwelekeze amlete hapa mtaa wa Samora, nyumba namba 110. Aya, akifika nipigie simu.
Leo ni siku ambayo hutaisahau kwenye maisha yako. Nitakuonyesha kuwa mimi ni mtoto au ni mtu mzima. Nina nguvu kuliko wewe. Sema unajitapa tu.
Nisikilize kwa umakini wewe. Mimi ni pepo na sijawahi kushindwa na chochote. Na kilichonileta duniani ni kukuchukua wewe. Kwa kuwa wewe umeamua kunileta hapa, acha mimi niondoke na wewe.
Ni masaa sasa kadhaa yamepita, lakini huonyeshi dalili zozote za kuamka. Mdogo wangu, mimi nakutegemea, nashindwa hata kuelewa. Ukiondoka mimi nitabaki na nani? Lakini hapana, mimi najua huwezi kuondoka ukaniacha peke yangu. Mama mdogo, sijui hata yuko wapi. Kwa nini sasa nyinyi nyote muondoke mniache peke yangu? Sidhani kama itawezekana.
Najua mpo, mnakuja. Mimi najua utaamka. Naamini hilo. Nilijua. Amka sasa. Amka. Nimemiss kupiga story na wewe. Amka.
Unanifanya nicheke kwa sababu nakuona wewe ni mdogo kwangu. Najua wewe sio mama mdogo. Sasa leo nitakupiga nikuonyeshe kuwa mimi ni nani mpaka umwachie mama mdogo. Wewe ni pepo, tena pepo mwenye dharau. Kazi yako ni kutesa watu tu kwenye nchi, ila mimi nitakufundisha adabu. Naomba umwachie mama yangu. Narudia tena, naomba umwachie mama mdogo niondoke naye, na kama usipomwachia nitakufundisha adabu.
Chiriku, kama ulivyosema, mimi ni pepo na furaha yangu mimi ni kuona binadamu wanateseka. Sasa nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni chuma kingine, huwa sipigiki. Wewe umenileta hapo nipige, mimi nakupiga na kwenye ulimwengu wetu nakupeleka. Acha nikuonyeshe. Oh, bado na ujasiri wa kusimama, si ndio? Sawa.
Chiriku, una shida gani? Eh?
Kazi yangu imekamilika kiurahisi sana. Sikutegemea kama ingekamilika kirahisi kiasi hiki. Chiriku sasa ipo kwenye mikono yangu. Acha niondoke naye ili nikamilishe hatima yangu. Nikishakamilisha huu mwili nitauacha huru ili ukaendelea maisha yake.
Etumalikasha. Yambieni mataifa, matendo ya Bwana yanatisha. Ukijifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu, hamna kitu kitakachoshindikana. Usiwe na shaka mdogo wangu, nipo hapa kukusaidia. Malimosi. Etumalikasha.
Mama mdogo, hii kabati ilikuwa imejaa vumbi sana. Yaani kila sehemu imejaa vumbi. Utafikiri walikuwa hawaishi watu.
Nyamiti, hapa alikuwa anaishi mtoto wa kiume.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Una miaka mingapi?
Mimi 14.
Miaka 14. Na jina lako unaitwa nani?
Huruma. Unadhani ni kazi rahisi kufanya usafi? Ila kwa kuwa tumekuja sisi watoto wa kike, lazima tufanye usafi kila sehemu ili mazingira yawe mazuri. Na wala usiwe na kinyongo na huyo kijana. Na kingine ulisikia anasema ana majukumu mengi. Kwa hiyo muda mwingi huwa hashindi hapa nyumbani na ana majukumu mengi. Naomba ufanye usafi. Ukimaliza tukatengeneze mazingira chumbani kwetu. Alafu kweli nimekumbuka kitu. Uliniambia tukipata muda mzuri kuna vitu utaniambia kuhusu wewe kijana. Ni vitu gani hivyo? Naomba uniambie.
Mama mdogo bana, sio kitu kibaya, ila ni simulizi ndefu. Ngoja nimalizie usafi. Tukipata muda tutaongea vizuri na nitakuelezea kila kitu. Kwa hiyo usiwe na haraka mama mdogo.
Sawa. Hebu acha kwanza kufanya usafi. Kuna mayai hapo. Uyachukue twende nayo jikoni.
Karibu sana Huruma. Hapa mimi ndipo ninapokaa. Na nyumba yangu mimi imesimikwa kwa misingi ya kidini. Ukilala ni Mungu, ukiamka ni Mungu. Kwa hiyo sitotaka kuona ukiwa na tabia za ajabu ajabu. Nataka uishi kama mimi nitakavyokuwa naishi. Kwa sasa hivi tutakuwa wawili, ila muda si mrefu kuna kakaangu atakuja, tutakuwa watatu. Kwa hiyo naomba tuishi kama mtu na mdogo wake tuliozaliwa tumbo moja. Tuishi kwa amani na upendo. Sawa?
Sawa dada.
Sawa mdogo wangu. Najua kwa sasa umechoka, ila wakati mwingine nitakuelekeza majukumu yako yaliyokuleta hapa. Kwa sasa twende nikakuoneshe chumba chako cha kupumzika.
Ah, familia. Ah, we umeadimika sana familia.
Mimi mbona nipo na sio kuwepo tu, yaani kitaki na nijua. Vipi wewe?
Mimi nipo familia. Sema nini? Mimi nikuwepo mbele. Kuna mzee fulani hivi alinipa kazi ya kufuatilia watoto wake. Kwa hiyo nilipopokea mshahara nikaondoka zangu nikaenda mbele kujipongeza. Hapa sasa hivi ndo nimerudi kitaa. Sema jamaa wangu, nawe acha pombe tupige kazi. Sema ndo hivyo mwanangu, takiwa tujenge ili familia zetu zije zikae sehemu nzuri. Na hisi wewe mwenyewe unajionea mwanangu, familia za wazee, wazee mpaka wamezeeka, hawana chochote, familia zao hazieleweki. Hiyo yote ni kwa sababu ya kutafuta enzi za ujana wao. Sisi tukiwa kwenye umri kama huu, tukiwa tufanye jitihada zote, tufanye kazi, tupige kazi, tufanye kila kitu Ili watoto wetu mbeleni waishi maisha mazuri.
Mbona bonge la idea. Alafu mimi kuhusu pombe nishaacha. Tena ni kitambo sana. Sema nini? Hapa katikati nilipata rafiki, lakini alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Najua ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako mdogo wangu, lakini usiwe na wasiwasi kwenye moyo wako, kwa sababu yupo mwanajeshi mmoja pekee ambaye hajawahi kushindwa na vita yoyote, naye ni Mwenyezi Mungu. Ukimtegemea na ukaweka imani yako kwake, huwezi ukashindwa na kitu chochote hapa duniani. Nataka nikukumbushe jambo moja. Yuko Ayubu na wenzake walijaribiwa, lakini walisimama hawakukata tamaa na wakaonyesha imani zao za kweli. Hili ni jaribu dogo sana kwako, lakini ili mdogo wako asimame ni lazima uwe na imani ya kweli na uonyeshe moyo wako wa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, na imani utaishinda ili jaribio. Unanielewa? Shika hiki.